Zungumza dalili ya presha kwa wajawazito mwanzo, sababu tunaona vile nilivyo miezi 6 hii. Hii basi ni miezi 6 ya mali hata ni 7. Yule baba ni 7. Dalili moja yapo ya hawa wajawazito, Madam Monica amesema dalili hatari, lakini hakuzitaja moja hadi. Dalili moja hatari ya mama mjamzito ni kuona gizagiza kwa macho. Hiyo inaweza kuwa pengine ni upungufu wa damu au kawa pressure. Ingine ni kuumwa na kichwa mara kwa mara, haswa hapa. Na kikiuma unaona shilingi shilingi, unaona shilingi shilingi, nyota nyota. Wewe hutaki kuwa na pesa. Kichwa haswa kwa upande, na kinauma, kikiuma sana unaona kama nyota nyota. Dalili moja yake. Ingine unasikia hapa chembe cha moyo kuna kuuma hapa. Wazungu wanasema epigastric pain. Hapa kwa chombo cha moyo. Wanasema enda kumwili kwa tumtumia andakivuha kino. Si wanapelekwa anavutwa hiki chembe na ni mjamzito. Kusikia uchungu wa hapa, kuumwa na kichwa, macho kufunga giza, inaweza kuwa pia dalili moja ya kuwa una pressure yako iko juu. Pia sasa kuna ile sasa ukisikia hivyo ukienda kwa daktari wa afya ya nyanjani. Si wako hapa? Wako na vipimo, watakufunga kale kadude tayari. Wanakuambia sagala, keti, tena nyamaza kwa muda. Si ndio? Siku basi nikaenda huko sokoni, basi nikanunua. Hapana. Akikufunga anakuambia nyamaza kidogo, tena utulie. Ukitulia atabofya mahali. Kikimaliza itakwambia presha yako iko kiwango hiki. Ni kithibitisho, lakini dalili ni hizo: kuumwa na kichwa, chembe cha moyo, kuona shilingi shilingi, kusikia kisunzi. Inaweza kuwa damu yako aidha iko chini au presha iko.